Sichezi peke yangu kwenye timu, tunacheza wengi na timu imesajili kikosi kipana. Sichezi peke yangu kwenye timu, tunacheza wengi na timu imesajili kikosi kipana. Hiyo ni kauli ambayo huenda ikawa ni nzito kidogo kwa kulingana na taarifa ambazo zimeweza kuweza kutolewa au taarifa ambazo tumeweza kuweza kuzipokea sisi Voice Kitaa TV kuhusiana na kikosi cha Young Africans na yale ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Inaashiria nini? Kwamba huenda yeye hata kama hatakuwepo, maanake ni kwamba kuna wengine watakuwepo kwenye nafasi hiyo na watafanya vizuri zaidi. Ndio maana ya kusema kwamba sichezi peke yangu. Sasa kuna taarifa kuhusiana na moja kati ya wachezaji muhimu sana katika kikosi cha kwanza cha Young Africans ambaye taarifa zake zimeweza kuweza kutolewa kwamba huenda asiwepo ndani ya kikosi hicho. Kwa sababu zipi au kwa nini? Mimi nitakufahamisha sasa kitu gani ambacho kinaendelea au kitu gani ambacho kimeweza kuweza kutokea. Taarifa kamili niko nayo hapa kwa hivi sasa. Tunafahamu kuhusiana na ligi ipo mapumziko, kwa maana ligi kuu ya Tanzania bara, ligi kwa mapumziko, lakini wakati huo vilabu vinajiandaa kwenye Mapinduzi Cup. Tunafahamu mwezi wa kwanza Mapinduzi Cup pia inakuwepo, inachukua nafasi kule Zanzibar. Timu pia zitashiriki zile ambazo zitakuwa zimepata nafasi au watakuwa na wasaa kuweza kufanya hivyo. Young Africans ni miongoni mwa klabu ambayo itashiriki katika mashindano hayo ya Mapinduzi Cup, na malengo ya Yanga kwa msimu huu ni kuweza kutoa kila kikombe ambacho kitakuwa mbele yao. Hicho ndio kitu ambacho wamekuwa kikizungumza toka msimu uliopita. Msimu mwingine nyuma kule walikuwa wanazungumzia kuhusiana na kuweza kutoa ubingwa katika kila mashindano ambayo watakuwa wana shiriki, na hii imechagizwa zaidi na upana wa kikosi au usajili ambao waliweza kuweza kufanya. Inawaaminisha pia kila ambacho wamekuwa wakiambiwa kutoka kwa wadhamini wao. Nazungumzia kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa klabu ya soka ya Wananchi. Umesha subscribe au bado? Kama bado, hebu jiunge kwa kusubscribe ili uweze kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati, taarifa zenye mwendelezo. Tuko mwaka mpya ndugu yangu, kwa hiyo usisahau kuhusiana na hilo, na Voice Kitaa TV ndio sehemu pekee ambayo taarifa zenye mwendelezo zinakufikia kila siku na kila wakati, uweze kuzipata sehemu nyingine yote. Mwite rafiki yako na mtu wa karibu yako pia, mwambie huku ndo taarifa zipo. Na nikufahamishe kuhusiana na mshambuliaji wa kikosi cha Yanga Fiston Mayele. Na ukisikia Fiston Mayele kuna kitu kinakuja kichwani. Hicho hicho ambacho kimekujia kichwani. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sasa hivi katika kikosi cha kwanza, miongoni mwa wachezaji muhimu sana katika kikosi cha Nasreddine Nabi. Sasa taarifa huenda zikawa sio nzuri sana kwa baadhi ya mashabiki wa Fiston Mayele, lakini pia baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na kile ambacho kinaelezwa kwamba Fiston Mayele anatarajia kuweza kukosa michezo ya Mapinduzi dhidi ya michezo ya Mapinduzi Cup ambayo itaanza kuweza kutimua vumbi kule visiwani Zanzibar, na kutokana na kuondoka kikosini. Sasa anatarajia kuweza kurejea, lakini mara baada ya kuweza kuondoka, kwa mujibu wa taarifa anatarajia kuweza kurejea, itakuwa ni hivi siku za hivi karibuni. Na pia taarifa zimeweka wazi kwamba Mayele aliondoka na kwenda Kongo kuhusiana na baadhi ya matatizo ya kifamilia ambayo yaliweza kuweza kutokea, yalimlazimisha yeye kwenda nyumbani kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo itakuwa. Kwa hiyo Yanga inatarajia kuweza kucheza mchezo wake wa kwanza katika mashindano ya Mapinduzi Cup, itakuwa ni dhidi ya Jang'ombe, itakuwa ni Januari 5 katika mechi itakayopigwa saa 2:15 usiku katika uwanja wa Amani kule mjini Unguja. Huo ndio utakuwa mchezo wa kwanza kabisa ambao timu ya wananchi watacheza dhidi ya Jang'ombe Januari 5. Na Mayele ameweka wazi kwamba kukosekana kwake kwenye kikosi cha Yanga, anasema Haiondoi Yanga kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi, kwa maana haizuii Yanga kuweza kushinda kutokana na timu hiyo kusheheni wachezaji wenye uchu wa matokeo mazuri kwenye kila mchezo, na Yanga ndio bingwa mtetezi katika mashindano hayo kama tunafahamu. Na pia kwenye kundi lao wapo na vilabu vingine ikiwemo vilabu vya KMKM ambavyo wamepangwa kwenye kundi moja na klabu ya soka ya Yanga. Fiston Mayele mwenyewe amenukuliwa anasema hivi: Yanga mipango yetu ni kutoa kila taji lililo mbele yetu, hivyo tunatarajia mambo makubwa kwenye kila mashindano ikiwa ni sambamba na ushindani, hilo halitatukatisha tamaa. Anasema hivyo, anasema tutapambana mwanzo hadi mwisho, lengo ni kuona mashabiki zetu hawakauki furaha. Hii ni kutokana na namna wanavyo tuamini. Anasema sichezi peke yangu kwenye timu, tunacheza wengi na timu imesajili kikosi kipana ikizingatia wingi wa mashindano. Anasema hivyo natarajia kusikia matokeo mazuri ya kunifariji nikiwa Kongo. Ndivyo ambavyo amenukuliwa bwana Fiston Mayele, mchezaji ambaye anafanya vizuri sasa hivi katika kikosi cha kwanza katika nafasi ya ushambuliaji. Kwa hiyo ripoti au taarifa kuhusiana na Fiston Mayele ni kwamba ametajwa atakosekana kwenye mashindano. Sasa taarifa haijaripoti kwamba ni kwenye michezo yote au kwenye michezo pengine ya awali hii ambapo Yanga wataanza, pengine atakuwa bado hajarejea. Na hilo sasa swali majibu yake nitakuja nikujuze kwenye taarifa zetu nyingine ambazo zitaendelea kuweza kufuata au taarifa ambazo zitaendelea kuweza kuchapishwa kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Big up kwa watu wengi sana ambao wako na sisi nyakati zote, na kuna wengine walikuwa wakiulizia ulizia. Big up sana kwa mwanafamilia Zaruna Mwanajimba. Zaruna, tuko vizuri 2022, taarifa kama kawaida zinaendelea kuweza kuchapishwa. Kwa hiyo niwakaribishe pia na wengine wengi. Big up nyingi sana naendelea kuweza kuzitoa. Nikitazama hapa naona watu mbalimbali wameendelea kuweza kuyaacha maoni yao, na taarifa zetu zitakazofuata nitajitahidi kuweza kuwatendea haki kidogo, tupeane hai kidogo, ndivyo tujuzane kidogo hali ikoje, mambo yanakwenda namna gani. Lakini wakati huo ukifanya hivyo, ukiendelea kuweza kutufuatilia hapa Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali, ni kukumbushe jiunge kwa ku subscribe. Kwa kufanya hivyo, bwana mzee utakuwa umetengeneza mazingira ya kuwa na sisi nyakati zote. Kila taarifa ambayo tutakuwa tumeichapisha, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Kipi ambacho unatamani kuweza kukiandika? Andika comment pale, nitapitia na nitafanyia kazi kile ambacho tutakuwa umeweza kuweza kukiandika. Kwa sasa nikutakia wakati mwema.